The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 16 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo na kichwa kinachosema kutembea ndani yake. Kutembea ndani yake. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, basi kama vile mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, mstari wa mada yetu unatuasa kuenenda katika Kristo Yesu. Je, unaenendaje ndani yake? Yeye ni nani? Biblia inasema yeye ni neno, neno lililo hai au lililofanyika mwili wao. Na neno la Mungu ni nuru. Hii ni Zaburi 119 mstari wa 105. Kwa hiyo kutembea ndani yake ni kutembea katika neno, yaani kutembea katika nuru ya neno la Mungu. Haleluya. Fikiri juu ya hili. Ulimpokeaje Kristo Yesu? Ilikuwa ni kwa imani, na imani ni kutembea katika neno. Kumbuka, neno la Mungu ni uzima wako. Ulizaliwa kwa neno. Haleluya. Ukisoma waraka kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 23, naye nasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Wow. Kwa hiyo wewe kuishi katika neno ni kitu cha kawaida kwako. Kuishi kwa neno na kupitia neno. Mungu asifiwe. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Isaya sura ya 2 mstari wa 5 anasema, enyi nyumba ya Yakobo, njooni twende katika nuru ya Bwana. Kutembea katika nuru ya Bwana ni kutembea katika neno lake. Neno la Mungu ni Mungu, na Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 5 kwamba Mungu ni nuru, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba tunashirika naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Haleluya. Huwezi kutembea katika Kristo na kutembea gizani kwa wakati huo huo. Giza linawakilisha yote yenye kuweka vizingiti na vizuizi, yale yote yaliyo ovu. Lakini Yesu alisema nini? Alisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya. Hii ni Yohana Mtakatifu sura 8 mstari wa 12. Mchungaji anamalizia kwa kusema, unapotembea ndani yake unapata maisha yake, unapata utukufu wake kila siku, unakuwa mshindi milele, mwenye usitawi na mwenye afya. Wow. Biblia inasema tuenende nuruni kama yeye alivyo katika nuru.
Hii ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Tembea katika nuru ya jinsi wewe ulivyo ndani yake. Mungu atukuzwe. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ndani yake nasimama, nasimama salama milele. Ndani yake ninaishi na kusonga na kuwa na uhai wangu. Katika yeye ninatumaini, kwa maana neno lake ni kweli na halishindwi kamwe. Kwa yeye mimi ni mshindi milele, kwa maana nguvu za uovu zimeshindwa mbele yangu. Katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 27, Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, utasoma kile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 56 na Kumbukumbu la Torati sura ya 5 hadi ya 7. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, utasoma Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 10 na Zaburi sura ya 79 hadi ya 80. Umebarikiwa sana. Haleluya. Kwa msaada zaidi ama kwa maulizo au kwa ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana. Haleluya.